Imani bila matendo imekufa. Imani inapaswa kwenda na matendo. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya matendo yake, lakini yule kahaba Rahabu pia alihesabiwa haki kutokana na matendo yake. Ile matendo yake yalipohesabiwa haki, akaonekana kuwa hana imani. Ibrahimu matendo yake yalihesabiwa haki, akaonekana kuwa na imani. Mimi na wewe inatakiwa tuwe na imani pamoja na matendo. Vipi ikiwa mtu anakuja kwetu na ana njaa na anahitaji chakula, tukamwambia tu nenda ubarikiwe uende zako, lakini tukashindwa kumpa chakula? Kama hana mavazi, tukashindwa kumpa mavazi. Inabidi tuwe na imani yenye matendo. Imani bila matendo haifai. Ni kama vile mwili usipokuwa na roho umekufa. Ndivyo ilivyo imani bila matendo imekufa. Watu wa dunia wanafanya matendo ambayo yanaendana na imani, na ndiyo maana watahesabiwa haki. Mara nyingi watu wa dunia wanaperform kwenye utajiri kwa sababu wanatoa, wanafanya matendo. Imani bila matendo.